Ni mtu unayemwamini, ni mtu wako wa karibu. Pengine ni mtu ambaye unaweza ukampa matatizo yako akakusaidia. He's just the person whom you're free with. Lakini pia he or she is a person who you can trust. Lakini swali ni moja. Kila rafiki yako ni rafiki wa kweli kwako? That's the question. And today kwenye podcast yetu ya Beyond Talks with Anwar, tutaongelea about a friend au rafiki. Welcome. Beyond Talks with Anwar. Welcome back guys kwenye podcast yetu inaenda kwa jina la Beyond Talks with Anwar, na leo tutaongelea kuhusu rafiki ama a friend. As I said before, rafiki ni mtu unayemwamini, ni mtu wako wa karibu, ni mtu ambaye unaweza ukampa matatizo yako akakusaidia, ni mtu ambaye uko huru naye na mtu unayeweza kumwamini. Lakini these facts of a friend ni facts ambazo ziko hai mpaka kwenye vizazi vyetu vya sasa. On my point of view, naona kama maana halisi ya neno rafiki linapotea. Au maybe ni kwamba hatuelewi maana halisi ya urafiki. It may be true that marafiki ambao tunaishi nao sasa hivi wana sifa hizo. Lakini kwa nini rafiki wa sasa ndiye mvujisha siri zako? Ndio wa kwanza kukuwekea vikao kwenye midomo ya watu wengine? Ni mtu ambaye anaweza akawa chanzo cha kukuongezea matatizo kwenye maisha yako. Rafiki wa sasa sio mtu ambaye unaamini 100% kwamba ni rafiki wa kweli kwako, and you still call him a friend. Lakini pia rafiki wa sasa hana subra na wewe. Ni mtu ambaye anatarajia malipo pale atakapokusaidia. Rafiki wa sasa yuko radhi kuishi na wewe kinafiki just to gain something that he or she targets. Alafu kesho akishakipata huna maana tena kwake. Why so? Rafiki wa sasa atakuwa bora pale utakapokuwa na kitu, ila pale utakapokuwa kwenye shimo la upweke na mkono mtupu hautamwona. Lakini nikaja kugundua kuwa rafiki wa sasa upo kwenye maslahi binafsi, na wengine wanatafuta mtu ambaye anaweza kuishi naye kwa kumsupport kitu ambacho wengi waliomzunguka hawakisupport. Wengine ni marafiki ambao wanaishi kwenye kivuli chako kwa kukufanya wewe kuwa mbeba misalaba yake bila wewe mwenyewe kujijua. Those are kind of friends that we have right now. Kuna kauli inasema, "Show me your friend, I tell your character." Yes, hii kauli inaishi. Watu unaozunguka nao na kuongozana nao kila siku ndio watu wanaodetermine wewe ni mtu gani kwenye macho ya watu wengine. That is why wahenga wanasema ukitembea na mvuta bangi na wewe utakuwa mvuta bangi tu. Wengi huwa tunakubali kuwa dhaifu kwa marafiki zetu kwa sababu tu utakuta rafiki huyo kakusaidia mengi, itakupelekea kuwa mfano wa mtumwa kwake. Kitu atakachokiona yeye sawa, basi na wewe inakulazimu umfatishe au msupport ama umtimizie pale anapopataka yeye, hata kama muda huo hauko tayari kumsaidia ama kumtimizia haja zake kwa sababu ya changamoto zilizo nje ya uwezo wako. Mfano kwenye maisha ya kishule, rafiki huyo atakuomba mlipie nauli jioni, wakati wewe una 500 ambayo 300 unataka uingize kitu kinywani na 200 iwe nauli, ila kwa sababu ya aibu au haya itakulazimu usile mchana ili tu upate 200 nyingine ya kumlipia. Lakini tukija kwenye maisha ya mtaani, utakuta rafiki anataka msaada wa kifedha.
na wakati huo pesa yako haikidhi. Unakuta mtu anakopa sehemu nyingine ili tu amridhishe au ampe rafiki yake. Tunashindwa kuwa wakweli wa hali zetu kwa sababu ya kuamini kuwa urafiki ni ule ambao mtu anapokusaidia basi ni lazima na wewe umlipe pale anapokuwa na shida. Huu ndio urafiki wenye mfanano wa utumwa ama urafiki wa kunyonyana. I once had a friend whom nilimchukulia kama kaka yangu ama mtu wangu wa karibu. Shida yangu ilikuwa yake na yake ilikuwa yangu. Lakini licha ya ukaribu huu, ilifika hatua mimi na rafiki yangu huyu tulikuja kuachana kwenye njia panda. Sababu kubwa ya mimi na rafiki yangu kuachana ni kwa sababu kuna siku nilipata fursa ambayo ingenisaidia katika ndoto zangu na elimu yangu. Lakini kwa sababu niliona wazazi wangu walikuwa na uwezo wa kunilipia na kuniwezesha kielimu, nikaona bora fursa ile nimpe rafiki yangu ambaye alikuwa na changamoto za kuendelea elimu yake ya juu, kwa sababu baba yake alifariki dunia na mama yake hakuwa na uwezo. Lakini nilijua upande mmoja wa rafiki yangu na sikujua upande wake wa pili. Kuna siku nilipigiwa simu na mzazi wangu ambaye ni baba yangu, akanambia yule mama analalamika, mama ambaye ulimpeleka rafiki yako amsaidie analalamika, anasema kwamba umempeleka kijana ambaye hana nidhamu nzuri, kwa sababu kuna siku alikuwa kalala akasikia notification imeingia kwenye simu yake. Ilikuwa ni notification ya Facebook. Alipofungua akaona yule kijana ndio kamnotify au kamrequest Facebook. Anafungua account, anaona kijana yule anapiga picha za ajabu akiwa yuko na watoto wa kike, akiwa amevaa kihuni ama tunasema sio kimaadili. Hali ile ilimchukiza sana yule mama hadi ikafika hatua ya kumuita yule kijana na kumwambia kwamba hawezi tena kumsaidia. Lakini kilichonishangaza ni kwamba kijana yule ama rafiki yangu yule hakunifuata mimi kama mtu wake wa karibu na kunielezea hali halisi iliyotokea, wakati mimi ndiye niliyemuunganisha na kumpeleka kwa yule mama. Baada ya mzazi wangu kuniambia kile kitu, nilichukizwa kwa sababu jina langu lilichafuliwa. Nikamtafuta yule rafiki yangu na kumwambia, kwa nini umefanya kitu fulani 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 na hujaniambia chochote, wakati mimi ndiye nilikuwa mtu wako wa karibu na ndiye nilikupeleka kwa yule mama? Yule rafiki yangu alinijibu, kunisaidia wewe isiwe chanzo cha wewe kuninyanyapaa ama kunipangia maisha yangu. Nikamwambia hapana, sio kwamba najaribu kukupangia maisha yako, bali najaribu kukuelekeza njia iliyo sahihi, kwa sababu mimi ni binadamu na wewe ni binadamu na wote tumeumbwa kukosea. Kwa hiyo unapomwona mwenzako anakosea ni vizuri kumrekebisha. Lakini hakutaka kunielewa na akaniambia niachane naye, kila mtu ana maisha yake. Mimi nikaona sawa, huenda Mungu ndo alitaka tuishie hivi. Nikakubaliana na ile hali, nikaamua kumove on. Nilichojifunza kwenye kipindi hiki cha maisha yangu, especially kipindi cha urafiki wangu na yule aliyekuwa rafiki yangu, ni kuwa rafiki wa kweli utamfahamu pale unapofika kwenye njia panda, ikija kwenye shida ama kifikra.
Inapofika hatua unapotambua kuwa kitu hiki sio sahihi na utakapoamua kusimama upande ulio sahihi, basi hapo kuna mawili: umpoteze rafiki huyo ama akuelewe na kusimama upande wako. But a good friend is the one who stays. Ifike hatua tujue nini maana ya urafiki. Sio mpaka tusalimiane kila siku, sio mpaka ni kutext mimi kila siku, sio kila unapokuwa na shida nikusaidie wakati unaotaka wewe, sio kila nilicho nacho ni share na wewe, sio kila changu kiwe chako, na sio kila kitu kuhusu mimi ukijue. Maisha huwa yana mipaka, na tujifunze kuheshimu mipaka ya watu wetu wa karibu. Usimpe nafasi mtu akujue 100% because people change. Maisha ya sasa ni wachache wanaopenda mafanikio ya wenzao. Wengi wetu huwa tuna wivu uliovuka mipaka. Hatukubaliani kuwa tumeumbwa tofauti na kila mtu ana riziki yake. Hatutaki kuamini kwenye riziki zetu, ndio maana inafika hatua marafiki wawili wanaopendana sana wanasalitiana, wanagombana na wengine kufika hatua ya kuumizana. Utakapompa mtu nafasi ya kujua madhaifu yako, basi atayatumia hayo hayo kukuangamiza. Ikiwa rafiki yako ana maisha tofauti na wewe na ukajikuta una fake life kwa ajili ya kujiweka class moja na yeye, ama kitendo cha wewe kushindwa kuwa wewe kwa rafiki yako, basi hamisha makazi, kwa sababu huyo sio mtu sahihi kwako. Rafiki bora ni yule ambaye wewe utakuwa huru kuishi uhalisia wa maisha yako bila kuigiza ubora au maisha yenye hadhi tofauti na wewe. On my side, my friend is my dad and my mom, kwa sababu wao ndio wanaonijua madhaifu yangu kabla mimi sijayajua. Pia wao ndio watu ambao naamini hawatonitupa wala kunisaliti kamwe. Though, be careful with who you trust. Kuna msemo unasema, love everyone but trust a few. Yes. Till next time, don't forget to follow me on my Instagram account, I am officialanwar. Lakini pia usisahau kusubscribe my YouTube channel, Official Anwar. Thank you very much.